Hizi binti akitaka kuolewa amepata jamaa alivuta bangi kwa anasema nitaliombea liokoe. Na ndio maana mimba zisizo rasmi ni nyingi mno na ni rahisi mno kukamata mtu kuliko mimba iliyo rasmi. Haya maneno magumu sana. Nasema Waswahili makopakopa. Hakunaga kuona kwamba siku moja kuna kununiana. Unaona tu paradiso.
Siwezi kuishi bila yeye, nitamuombea tu, mniruhusu.
Nenda mama, ingiemo. Utamuombea wewe ni Mungu. Wewe unaokoa, wewe ni Mungu wewe. Eti nitafunga na kuomba mpaka atakaa sawa sawa. Wewe umekuwa Mungu. Unataka kumsaidia Mungu kazi yake ya kuokoa. Kuna mahali Biblia inasema mwanadamu anaokoa.
Watu wa karibu wanaweza wakawa chanzo cha kuharibu tabia ya mtu, wanaweza wakawa chanzo cha kukuingiza kwenye matatizo.
Kuna watu tumepoteza heshima, nafasi tulizokuwa nazo. Inawezekana ya utawala, inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana ni kwenye kampuni. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia ya mtu alionayo ndani inampelekea kumuondolea kibali, kumpotezea nafasi aliyokuwa nayo ama heshima aliyokuwa nayo.
Wewe una watu wangapi waliokuzunguka? Hawa watu je, ni sahihi kwako?
Wangapi leo wana HIV na anasema mimi nisingekuwa posi kama asingekuwa rafiki yangu, kama asingekuwa mpenzi wangu. Wangapi leo wako vitandani wanalia na wanasema mimi nisingekuwa hivi bila fulani. Wangapi? Mungu wetu ni mwaminifu, anaendelea kutufundisha vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kututoa kwenye vifungo mbalimbali ambavyo tunakuwa tunavyo kwenye maisha haya tulionayo. Jana tuliangalia nguvu ya maneno ambayo mtu unaweza ukawa umetamkiwa ama ulitamka mwenyewe, na hayo maneno yakaleta matokeo kwenye maisha ya mtu. Yaani vile unavyoishi ikawa ni sawasawa na ulivyotamkiwa ama ni sawasawa na vile ambavyo umejitamkia mwenyewe. Kwa hiyo tukaona maneno yaliyotamkwa ama kutamka mtu kujitamkia, adui huwa anayachukua na kuyafanyia kazi, kwa maana kwamba wale wasimamizi wanachukua neno wanalifanyia kazi sawasawa na vile ambavyo liliweza kutamkwa. Na tukaona kwamba wana wa Israeli waliweza kuvunja ukuta wa Yeriko, na baada ya kuvunja, Yoshua akasema atakayejenga ukuta huu akiweka msingi afiliwe na mzaliwa wa kwanza, lakini pia akiweka malango afiliwe na mtoto wa kiume mdogo. Kwa hiyo Yoshua akawa ametamka, na miaka mingi ilipita sana baada ya matamshi hayo ahiko, na hatimaye kweli ilitokea. Aliyejenga alifiwa na mzaliwa wa kwanza, lakini pia aliweza kufiwa tena na mtoto mwingine baada ya kujenga malango ya eneo lile ambalo Yoshua alitamka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa leo tunaendelea na kipengele kingine, na nikakwambia somo hili tutaenda nalo kwa muda na tutakuwa tunahitimisha Jumapili, na ninajua yako mambo kadha wa kadha yatatokea. Leo nataka tuangalie kipengele kinachozungumzia tabia. Inaweza ikawa ni sehemu ya hiyo tabia kwa wasimamizi kuwa ndani ya hiyo tabia na kumuingiza kwenye kifungo cha mateso. Tabia inaweza ikawa ni sehemu kama kiashiria cha nje ya kwamba huyu mtu yuko mateka na wako wasimamizi wanaosimama ndani yake ama wanaotenda ndani yake. Kwa hiyo tabia inamfanya mtu afungwe, awe kwenye kifungo ambacho kinampelekea kuwa kwenye mateso. Bwana apewe sifa sana.
Na mimi nitasoma Biblia ambayo tutaona vitu kadha wa kadha, na mimi moyo wangu ninatamani sana kufundisha kile ambacho Mungu ananipa ama anakiweka ndani ya moyo wangu kwenye kinywa, kukileta na kuisema kweli ya Mungu, lakini pia na kufahamu wewe uko upande gani na kuchukua hatua za kuweza kukusaidia zaidi. Mara nyingi wanapenda kusema ukitaka kutoka kwenye tatizo, kwanza ni lazima utambue una tatizo na ukubali una tatizo. Na ukikubali una tatizo, maana yake utafute msaada utakao kuwezesha kutoka kwenye tatizo. Watu wengi tunajua kabisa tuna matatizo, na matatizo mengine tulionayo hayaonekani kwa macho ya damu na nyama. Ni siri ya mtu. Unaweza ukawa kwenye kifungo, lakini unajua mwenyewe kwamba mimi kwa kweli niko kwenye kifungo cha aina fulani. Na inawezekana unatamani kutoka, lakini inashindikana. Bwana apewe sifa sana. Unapotaka kutoka kwenye tatizo, lazima kwanza ufahamu una tatizo na uchukue hatua za kuweza kukusaidia wewe kutoka kwenye tatizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mara nyingi pia wanasema unaweza ukakaa na ukajitathmini mwenyewe, ukaangalia mwenendo wako mzima wa maisha, vile ulivyo, mahusiano yako na Mungu, tabia yako kiujumla, na ukaandika vitu ambavyo unaviona kwa kweli hivi kwangu ni chukizo na ninatamani haya nilionayo, manake nitoke kwenye hiyo hali. Mtu wa namna hii, manake utakuwa na dalili za kuona kabisa kwamba huyu mtu yuko kwenye hatua ya kutamani kutoka kwenye tatizo alionalo kwa sababu amelitambua. Lakini pia unaweza ukamshirikisha labda mtumishi wa Mungu kwenye kile ambacho unakipitia kama siri, ukamwambia mimi na moja mbili tatu. Mojawapo pia ni hatua ama dalili nzuri za huyu mtu kupokea ukombozi wa kutoka kwenye tatizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa acha nisome andiko hili, Samueli wa pili sura ya 11 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vita, Daudi akampeleka Yoabu na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu, mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Historia ya Daudi wengi inawezekana tunaifahamu. Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese, lakini pia tunaona alipakwa mafuta kuwa mfalme kwenye taifa la Israeli baada ya Sauli kuwa ametenda mambo ambayo yalikuwa chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo Daudi akapakwa mafuta ili awe mfalme kwenye taifa hilo la Israeli. Akapakwa mafuta. Historia yake tunaijua, sitaki niende huko. Daudi tunamuona ni mfalme, ni mtu mwenye heshima, Kwenye taifa ile. Ni mtu ambaye ana mamlaka, ana majeshi yanayomzunguka. Alipakwa mafuta kuwa mfalme. Ni jambo ambalo hakuliomba. Lakini sasa pamoja na kupakwa mafuta, inawezekana alianza vizuri katika safari yake, manake alianza kwenda pengine nje ya uwepo wa Mungu. Sasa hapa tunaona kwamba pamoja na kwamba ni mfalme, alipakwa mafuta, lakini tunaanza kuona Daudi kwenye maisha yake ni vitu ambavyo havionekani alivyokuwa nayo ndani. Alikuwa na wasimamizi ambao walikuwa wakiishi ndani yake na ambao walikuwa wanamuendesha kwenye tabia ambayo inakuja kujidhihirisha hapa. Biblia inasema aliamka akawa juu ya nyumba anatembea, akawa ameona mwanamke. Biblia inasema kwamba mwanamke mzuri, Daudi akamtamani na aliuliza, akaambiwa ni mke wa mtu. Lakini bado Daudi hakuacha, ila alimchukua na akamfanya kama mke wa kwake. Unaanza kuona unaweza ukaokoka ukasema leo mimi nimeokoka, nimeamua kumpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi na wa maisha yangu, lakini ishu ya vifungo vilivyoko ndani ya mtu, wasimamizi wanaomsimamia mtu, huwa ni hatua ya mtu mwenyewe kutambua mimi nina tatizo gani na nifanye nini ili niweze kutoka kwenye tatizo hili. Daudi pamoja na kwamba kuwa ni mfalme, lakini unaona anafanya tendo la aibu kama mfalme, tena kwa mke wa mtu. Ukiendelea kusoma Biblia inasema kwamba yule mwanamke akabeba ujauzito, na alipobeba ujauzito aliamua, mume wake alikuwa anaitwa Uria, alikuwa vitani, kwamba agizo aletwe arudi nyumbani, maanake atengeneze mazingira ya kumbambikia Uria ambaye kimsingi ni mke wake yule, kwamba ule ujauzito ni wa kwake. Lakini ilishindikana njama hiyo, na tunaona Daudi akawa ameagiza, akamwambia Yoabu kwamba hakikisha Uria unampeleka mahali ambapo vita imekuwa kali zaidi, umweke mbele, kisha muondoke ili auawe. Kwa nini auawe? Daudi anataka kuficha aibu kila alichokitenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwenye maisha tulionayo, kuna watu tunashindwa kufika mahali, kuna watu tumepoteza heshima, nafasi tulizokuwa nazo. Inawezekana ya utawala, inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana ni kwenye kampuni. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia ya mtu alionayo ndani inampelekea kumwondolea kibali, kumpotezea nafasi aliyokuwa nayo ama heshima aliyokuwa nayo. Kwa nini? Ndani yake wanakuwepo wasimamizi wanaomsukuma, wanaomuongoza kutenda vitu ambavyo vinaweza vikapelekea akapoteza heshima yake, akapoteza kazi yake, akapoteza chochote alichonacho. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia aliyonayo. Leo hii wako hadi wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu. Ni kweli wakisimama wanahubiri, wanatoa unabii. Ni kweli kabisa wakisimama na neno wanafundisha kwa viwango, lakini bado tabia walizonazo ni tabia ambazo kimsingi hata wako ambao hawatamani kuwa hivyo, lakini kwa sababu ya wasimamizi walioko ndani
Wanakuta wanaendeshwa, wanafanya vitu ambavyo sivyo sahihi, na hawa watu wengi wao wamejikuta wanaaibika. Utumishi wao unaishia kuwa wa aibu, kudhalilika kwa sababu ya tabia inayokuwepo ndani. Na hii tabia inayokuwepo ndani inakuwa ina wasimamizi wanaomwendesha mtu kufanya hicho ambacho kipo ndani, ambacho anaamuliwa kufanya. Na hii inatokea, mtu unaweza ukawa unajua una tatizo kabisa huko kanisani, unasikiliza ujumbe huu mahali popote ulipo duniani, una tatizo lakini umekaa nalo, una tatizo umebaki nalo, huna uwezo wa kutoka kwenye hilo tatizo, lakini umeamua kujificha. Mimi nikwambie, hawa wasimamizi wanatengeneza tukio la kukuaibisha, wanatengeneza tukio litakalofanya heshima yako itoweke, wanatengeneza tukio litakalofanya ndoa yako iishie hapa, wanatengeneza tukio litakalofanya ubinti wako uishie hapa, wanakutengenezea tukio litakalofanya heshima yako itoweke kabisa. Bwana Yesu Kristo sana. Haleluya. Jambo hili lilikuwa ni jambo la aibu ukisoma Biblia kwa mfalme Daudi, mpaka Mungu alituma nabii wake Nathani aende akamwambie Daudi kwamba ulichokifanya, mimi Mungu niliyekupaka mafuta kuwa mfalme, ni jambo ambalo limekuwa la aibu na limenichukiza. Mungu akaamua kutuma nabii wake. Bwana Yesu Kristo sana. Hata leo Mungu anazungumza na sisi wanadamu. Anazungumza kwa neno, anazungumza kwa ndoto, anazungumza kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu, anazungumza, anatoa maelekezo ya kwamba hicho unachokifanya sio sawa na Mungu anachukia sana. Daudi akaambiwa. Daudi wakati anaambiwa juu ya kile alichokifanya kama mfalme, yule nabii alimtolea mfano, na mfano huu ulikuwa kwamba mtu mmoja maskini aliyekuwa na mbuzi, ikatokea mtu mwingine akamnyang'anya wale mbuzi wake, akamuuliza hivi, akamnyang'anya kabisa. Maanake huyu mtu anastahili nini? Daudi anasema huyu mtu anastahili kabisa kuuawa. Alafu nabii anamwambia huyo mtu ni wewe. Kwa nini umechukua mke wa mtu? Kwa hiyo unastahili kuuawa. Daudi anapewa ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaanza kuona mtu unaweza ukawa na tabia ndani, na hiyo tabia unawatendea watu wengine, lakini inapofika kwenye engo ya kwako hutaki kufanyiwa hivyo, hutaki kabisa, lakini wewe unawatendea watu wengine. Hebu muite mwizi, ni mwizi, muite wewe mwizi, kwamba wewe jizi, umuite afu uone. Anajua kabisa ni mwizi, alafu muite mwizi uone. Muite. Unajua kabisa mume wako ana tabia fulani fulani, mke wako ana tabia fulani fulani, hebu ita kwa tabia alionayo, alafu uone kibeo. Mtu yuko vile lakini hataki. Na wizi siku zote wao wanatamani kuibia wenzao, lakini wao kuibiwa ni issue yako hiyo. Tabia inaweza ikapoteza heshima yako. Tabia inaweza ikapoteza kesho yako. Tabia inaweza ikakufanya usitembee na Mungu. Tabia inaweza ikakufanya ukamaliza vibaya chini ya jua. Tabia ni viashiria vya wasimamizi wa mateso kwenye engo fulani ambayo wewe umefungwa nayo. Tabia yako ni ipi? Unaielewa. Na baada ya somo hili ni heri ukachukua kalamu na daftari alafu kaandika tabia zangu ni hizi, alafu usimame nazo mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie kwenye hili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haya mambo yapo. Sasa Daudi kafanya hivi, nataka nikupeleke hatua kwa hatua. Na kuna tabia unaweza ukawa nazo wewe ama ukawa nazo mzazi, zikaenda mpaka kwenye uzao wako.
Ngoja nikupeleke kwenye kisa kingine hicho. Ukisoma Samueli sura ya 13 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Aminoni mwana wa Daudi akampenda, akasononeka Aminoni, hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Aminoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Aminoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwelevu sana. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Kwa nini unakonda mwana wa mfalme? Hutaki kuniambia? Aminoni akamwambia, nampenda Tamari, umbu la ndugu yangu Absalomu. Yaani Aminoni anasema, aisee, mimi nakonda, ninampenda dada yangu. Hawa wote ni watoto wa baba mmoja, wametofautiana wazazi wao. Anasema nimemzimikia Tamari dada yangu, ndio maana nakonda. Mshikaji wake ama rafiki yake anamwambia, mbona siku hizi hueleweki? Yaani unanyong'onyea besi nini tena? Anamwambia, rafiki yangu, ungejua hapa nilipo, yaani sioni, nikilala sipati usingizi, kulikoni? Nampenda Tamari dada yako, mwana wa mfalme, kwa nini unakonda? Sasa wewe nikuulize kitu kimoja. Tabia baba tumemwona yuko hivyo, mtoto naye tena yeye anavunja rekodi zaidi ya baba, yeye anarudi mule mule ndani, na haya mambo yako, anarudi mule mule ndani. Maana yake tafasiri nyingine isee, Mzee Daudi baba yangu ulitoa kitu cha ukweli, nimemuelewa Tamari, ni dada yangu kweli, lakini nimemuelewa. Anakonda, anayemkondesha dada yake. Sasa wakati Aminoni mwenyewe anasema nimempenda, siwezi kumfanya lolote, anaishia hapo. Lakini kumbe akawa anaumia ndani kwa ndani, yani tabia hiyo inamuumiza ndani kwa ndani wasimamizi hao. Ila yeye ukiangalia hapa anasema basi tu kwa sababu ni ndugu yangu siwezi kumfanya chochote. Sasa pamoja na kutokumfanya chochote hakulizika, mwili wake ukaanza kutoa matokeo, anaonekana hana furaha. Si unajua bwana, kila mtu ana besti wake. Hakuna duniani ambaye unaweza kusema mtu hana rafiki. Rafiki akajua akasema, "Sasa ninavyokuona ndugu yangu sio." Na huyu rafiki kuja kugundua, yani wana undugu kwenye ukoo wa baba yake tena. Kama vipi? Ah bana, mimi bwana Tamari ninamuelewa. Kiswahili cha hizi cha watoto wa mjini, akwambia tu nimekuelewa sister, hakuna maelezo, yani ni hivyo tu, ujiongeze mwenyewe. Sema namuelewa Tamari, lakini ndio hivyo, nitafanyaje sister wako? Elewa vizuri. Anamwambia hivi. Anamwambia hivi, naye akamwambia, kwa nini yeye mwana wa mfalme unakonda hivi siku hizi kwa siku? Hutaki kuniambia mimi besti wako, unanificha? Aminoni akamwambia, nampenda Tamari, umbu la ndugu yangu Absalomu. Manake Absalomu huyu Tamari wamezaliwa mama mmoja, ila baba yao ni Daudi. Sasa anasema nimempenda. Sasa nazungumza kwa habari ya tabia. Hapa nataka nikufundishe kitu kimoja, ya kwamba watu wa karibu yetu wanaotuzunguka wanaweza wakawa wasimamizi ambao wana umbo la mtu, ana umbo kama rafiki, kama binadamu, lakini ni msimamizi aliyetumwa kukupeleka wewe kwenye kifungo, yani kuwa sababu ya yeye kukuingiza kwenye kifungo fulani.
Mchungaji, unasemaje hii? Aminoni
Akamwambia rafiki yake. Alipomwambia rafiki yake, kinachofuatia hapa ni nini? Huyu rafiki yake akamshauri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa huyu rafiki wa Aminoni akamwambia, rafiki yangu, na wazo mimi, ngoja nikushauri. Ndio maana nasema hivi, watu wa karibu yako, nikizungumza watu wa karibu ni kwa upana sana, ni kwa upana sana. Mtu wa karibu ni kuanzia baba, mama, mke, mume, watoto, marafiki na wengine kama hao. Wanaweza wakawa ni wasimamizi waliokuja kwako, waliopo kwenye maisha yako ya kila siku, na wapo kwa kusudi la kukuingiza kwenye kifungo fulani cha mateso. Kumbuka Aminoni yeye alilizika kusema basi, kwa sababu nimempenda na yeye ni dada yangu, mimi sina namna, acha tu nimwache. Manake nile kwa macho, Waswahili wanasema. Bwana apewe sifa sana. Nile kwa macho, shemeji atakayemuoa ni hatari tupu, mimi acha nikubali mawazo ya Aminoni. Sasa rafiki akamwambia hivi, huyu Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa. Mawazo ya rafiki hapa, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu nani, Tamari, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mikononi mwake. Basi Aminoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, hayo ni mawazo ya rafiki. Aminoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, baba yake huyu, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Aminoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari, dada watu wanasema naenda kwa blaza, ila blaza ana ajenda ya siri aliyoambiwa na rafiki. Sasa hivi dunia iangalie, wewe sema tu naendaenda kwa blaza, blaza atakuwa amekulia ndagu, alafu utaona. Akasema, nenda sasa nyumbani kwa Aminoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa ndugu yake Aminoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini akakataa kula. Naye Aminoni akasema, toeni watu wote kwangu, watoke kila mtu kwake. Aminoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Aminoni nduguye mle chumbani. Sikiliza, jamaa anasema alipoandaliwa chakula, hapo jamaa bwana alikuwa na maisha yake, ana familia yake, ana watu, mtoto wa mfalme naye anaishi kifalme, ana watu wanaolinda na watu wanaowatuma. Chakula kikoleta, akasema hapana, nataka raia wote watoke humu, waondoke wote, mimi naumwa, nibaki na dada yangu. Wakishaondoka ndio niletee chakula nile sasa. Na alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Aminoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, Usiniteze nguvu, kwani haifai kutenda hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Jamaa anasema kuliko kunifanyia hivi, bora uongee na mfalme. Lakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamteza nguvu, akalala naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tabia. Watu wa karibu wanaweza wakawa chanzo cha kuharibu tabia ya mtu, wanaweza wakawa chanzo cha kukuingiza kwenye matatizo. Watu wa karibu. Huyu kashauriwa, halikuwa na mawazo hayo, lakini kumbe yule rafiki yake ni msimamizi anayemuingiza kwenye tukio, na huyo Aminoni haoni, ila anaona tu Tamari nzuri mbele yake. Ukisoma Biblia kuna mauti na alikufa, tukio lilofanya afe ni hili. Kwa hiyo tunaposhauriana na watu wa karibu hawana Mungu, umemweka Mungu pembeni, utakula chipsi kuku hapo ulipo, utakula mishikaki, utachekelea jino mpaka la mwisho, lakini mbele kuna kifo. Adui anakutengenezea. Huyu akamshauri, wewe una watu wangapi waliokuzunguka? Hawa watu je, ni sahihi kwako ama wamekuja kama wasimamizi wa kuhakikisha wanakuingiza kwenye mtego ambao adui anataka akuingize, na iwe chanzo cha anguko lako, na iwe chanzo cha kukupelekea kwenye vifungo, na iwe chanzo cha kukuingiza kwenye mateso. Wangapi leo wana HIV na anasema mimi nisingekuwa possible kama singekuwa rafiki yangu, kama singekuwa mpenzi wangu. Wangapi leo wako vitandani wanalia na wanasema mimi nisingekuwa hivi bila fulani. Wangapi? Kwa hiyo watu wa karibu, kama una macho ya roho, kama hujakaa vizuri na Mungu, wanaweza wakawa ndio wasimamizi walioingiwa na roho za mashetani, walioingiwa na roho za mapepo, ili kuhakikisha wanakuingiza kwenye mtego wa mateso. Huyu Aminoni alikuwa na rafiki yake ambaye pia ndani yake ana ndugu, akamshauri kwamba wewe jilaze, jifanye unaumwa, baba yako atakuja, alafu utaomba Tamari aje akuhudumie. Eti wewe unanitazama na ulioko hapa, eti wewe umewahi kuigiza? Kuna watu wamewahi kuigiziwa, oh baby naumwa, yani jamaa anakoroma kitandani, mimi naumwa kweli. Unajipeleka, unaenda, unakutana ya kukutana. Kwani hivi vitu vipo, Biblia haijaacha haya mambo yapo. Hebu angalia tena, ndugu yake, kifungo cha aibu, ndugu kabisa. Haya mambo yapo. Alivyofanya tendo hili, nini kilitokea mbele yake? Absalomu ambaye ni ndugu yake na Tamari, dada yake, aliposikia jambo hili, kwa sababu Tamari hakuweza kunyamaza, aliliweka wazi. Daudi baba yake alijua, Absalomu alijua. Absalomu akachukia sana. Alipochukia Absalomu, Biblia inasema alikaa miaka miwili, ila alikusudia nitamtenda baya Aminoni. Alikusudia kabisa kwamba ipo siku kwa tendo hili alilofanya kwa dada sitomwacha kamwe, sitomwacha kamwe. Na kwa sababu alitamka sitomwacha aishi, maana yake wasimamizi walichukua lile neno, wakalisimamia lile neno. Biblia inasema ilipita miaka miwili, Aminoni anakula maisha, anasema hii ilishasaulika kabisa, nilishasamehewa.
Adui ni mjanja sana, anaweza akakuacha miaka kibao, yaani unaona kama uko salama, lakini kumbe hauko salama, hauko salama, hauko salama. Kuna watu leo anafanya upuzi, pengine anaenda anacheki afya yake, anasema kumbe bado niko salama pamoja na miaka 10 hii ambayo ninacheza mechi za ovyo ovyo, lakini bado damu yangu iko salama. Jidanganya. Aminoni miaka miwili ikapita, jamaa akapanga mpango. Alichokifanya Absalomu, ambaye dada yake Tamari alifanyiwa tendo hilo na ndugu yake, jamaa alimuua, alimuua ndugu yake. Na tendo hilo lilipomfanya auwe, Absalomu alikimbia, aliogopa baba yake. Baba alikuwa pia akimpenda mwanaye Aminoni, pamoja na kufanya haya, lakini alifunika. Jamaa akaua, afu jamaa akaondoka. Kwa nini? Tukio hili lilikuwa ni kufurahisha nafsi yake Aminoni, matamanio ya mwili ya kumtamani ndugu yake, lakini kumbe anaingia kwenye mateso, anaingia kwenye kifo bila kujua, bila kujua. Leo kuna watu wameingia kwenye vifungo vya mateso ya kifo. Wako wasimamizi wanaosimamia hicho mpaka wahakikishe umeondoka, mauti imekuwepo. Kwa maana nyingine, Aminoni, roho ya mauti ilikuwepo, ili afe ilikuwa ni lazima litengenezwe tukio. Adui huwa anatengeneza tukio, likitokea mnaanza kusema bwana, yani huyu jamaa bwana, kumbe alikuwa na mawazo ya hii, ila ni tukio. Aminoni kumpenda ndugu yake hakuwa yeye. Akili ya kawaida hapo ulipo, huwezi ukampenda ndugu yako, huwezi useme ulale na kaka yako, huwezi kusema kwenye akili ya kawaida. Kwa siri unakuwa hivyo kwa sababu ndani kuna uvamizi. Ile nguvu ndio inayokupelekea kufanya hicho kitu. Yaani mimi hapa nilipo na dada zangu watatu, wangapi? Wawili, sio wa kiume, tuko kwenye tumbo la mama, tuko wa kiume watano, wa kike wawili. Yaani siwezi hapa eti nimpende dada yangu, nakuwa na uchizi. Ila nguvu inayoingia ndani inasababisha ufanye hivyo. Ndio maana mtu akienda kwa mganga anaambia pengine ili ufanikiwe kwenye hili, lala na mama yako, halali hivi hivi, anachanjiwa, anabadilika, anakuwa sio yeye. Wewe amerudi, anabadilika, anakuwa sio yeye. Bwana pesa sana, anakuwa sio yeye. Kwa hiyo ile nguvu inampelekea kufanya hivyo. Aminoni akapoteza uhai wa maisha yake. Kwa nini amepoteza? Wasimamizi walikuwa kwenye maisha yake, walimuongoza kupenda. Rafiki naye akawa sehemu ya kusapoti kile wasimamizi wanachosema kwa habari ya Aminoni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana kwenye maisha kuna jambo unaweza ukaweka msimamo wako kwamba hivi sifai, kwa sababu wasimamizi wako na wanaona umeweka msimamo, wanainua mtu mwingine ama watu wengine ili kukushawishi ufanye jambo hilo, kukushawishi ili ufanye jambo hilo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo maisha haya tulionayo, tabia ni chanzo pia cha mtu kumuingiza kwenye mateso, na hiyo tabia inakuwa imefichika, ndani yake kuna wasimamizi. Ndoa nyingi zinaharibika, ndani yake kuna wasimamizi. Baba wa familia alikuwa vizuri, lakini kapata marafiki, alikuwa halewi, alikuwa hafanyi vitu vya ajabu ajabu, ila sasa wamekuja wasimamizi ili wamuingize kwenye tatizo. Anakuwa na marafiki ambao hawaeleweki. Alikuwa halewi, anaanza kulewa kwa sababu marafiki wanalewa. Marafiki zake wana nyumba ndogo ndogo, na wanamwambia hebu acha ujinga huo, utakaje na mwanamke mmoja tukutafutie, au unaogopa? Wanatoa mpaka hela, wanamhakikishia bwana, huwa hapa mzigo tumekupa, usije kumaliza. Mpaka na vyumba wanalipiwa. Marafiki wanakuwa chanzo cha kumbadilisha mtu, chanzo hicho.
Ndio maana mtu unapoomba, unapoombea hata familia yako, maisha yako, uombee hata watu waliokuzunguka ambao sio sahihi, aidha wabadilike, wamuone Mungu wako, ama aidha waondoke kwenye maisha yako, ili Mungu akupe watu walio sahihi. Wewe unayemtazama, silalamike kwa habari ya mume wako, maanake kuna watu waliokuja sio sahihi kwenye maisha yako, ambao wamekuja kama wasimamizi wa kuhakikisha wewe na huyo baba hamuishi pamoja, wa kuhakikisha huyo baba maisha yake yanakuwa mafupi, ya kuhakikisha wewe unaachwa kwenye ulimwengu wa roho, manake unaachwa. Kwa hiyo wanakuwepo wasimamizi watakaosimamia tukio zima.
Ukimwona ndugu yako ama mwenyewe umezungukwa na watu, waangalie sana hao watu unaowaita marafiki, unaowaita ndugu. Inawezekana miongoni mwao hao hao mmojawapo amebeba roho ya mauti, na hiyo roho anakutafuta wewe, lakini na yeye akawa anakuwa haelewi. Huyu rafiki yake na Aminoni, yeye alikuwa anamshauri tu kwamba ile kishikaji, ile kishikaji, wanasema watoto wa msingi kula mzigo, kishikaji, hakuna atakayejua tukio. Ndio maana Aminoni akatengeneza mazingira ya kuwaondoa watu kabisa, kuwaondoa, baki wawili. Kwa hiyo unashauriwa kwa maana kwamba utafanikiwa tu, hakuna tatizo, aelewi. Lakini kumbe huyu anamshauri, maana yake angechungulia akaona kwamba huyu mwenzake anampeleka kwenye kifo, asingefanya hivyo, asingefanya hivyo. Leo watu wengi wanauawa, matukio, unashangaa mtu kanyongwa, mtu kapigwa kwa silaha, kitu cha ncha kali. Juzi hapo, wiki hii Shinyanga tu hapa, unaofuatilia matukio, mtu mmoja akamtembelea baba yake, kaenda na mke wake, kafika pale kwa baba yake, salimia salimia hapo, siku zinaenda. Sasa jamaa akatoka, akamwacha mke wake, sina baba mkwe. Baba mkwe na si mkamwana wake. Maana siku hizi bana kuna baba wakwe nao wa kisasa. Wakaanza kuzimua taratibu pale na mama mkwe. Wanakunywa. Piga pombe, piga pombe. Kwa Yesu Kristo sana. Akanywa. Usiku wa usiku umeingia. Mwenye mke yupo. Baba kalala anapotakiwa kulala na yeye amelala anapotakiwa kulala. Mwanaume katoka usiku, baba kaingia kwenye chumba cha mtoto wake. Yaani katoka tu nje ile usiku. So unajua wengine vyoo vyetu ni vya nje. Ukitaka huduma mpaka utoke nje. Baba akajiongeza akaingia kwenye chumba. Akakutwa na mwenye mali ambaye ni mtu, yani ambaye ni mwenye mke. Babake akamkuta pale kwenye kitanda akiwa na mke wake. Haya mambo yapo, tukiacha kuyasema yapo dunia yanatokea. Ndio uone shetani anavyofanya hivi. Kwa akili ya kawaida unaenda kwenye kitanda cha mtoto wako, tena yupo, unaingia, akakutwa. Jamaa alipochungulia akasema, aha baba ndio wewe, ndio wewe. Jamaa akarudi nje akachukua gogo, piga. Kwa baba akafia kwenye kitanda cha mtoto wake akiwa na mama na mkamwana. Nafikiri picha unaielewa ilikuwaje kuwaje. Fanya kuzoom muone. Bwana pesa sana. Hii ndio hivyo hivyo. Haya mambo ya sasa unaona hawa wangejua hata wasingefunga safari kwenda kwa huyo baba mtu. Unafunga safari kumbe wewe unaenda unasema ngoja niende nikamsalimie baba yangu. Unaenda na mke mwana pale akamwone na mke wako na nini na nini. Kumbe unaenda kuua baba yako. Manake wasimamizi walipanga kwamba huyu jamaa atafungwa, huyu jamaa ataua baba yake. Yaani kinaweza kikatamkwa kitu kwamba wewe utafanya tukio fulani. Wasimamizi wanakusemelezea. Na hivi vitu ili kusemelezea, wachawi unaanza kusemelezea, ukakutana na mtu ambaye ni mchawi, akasema huyu ataniona na mlani, atapata kesi, ataua mtu. Anaenda anachukua mizizi yake, kuna vitu anavitamka, anakutamkia wewe, unakuja kufanya tukio wewe. Kwa kuna watu wanafanya matukio sio kwa akili zao, walitamkiwa. Kwa sababu walitamkiwa,
Iko nguvu inayosababisha yule mtu akatende hilo jambo lililotamkwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo baba akafa kwa namna hiyo, jamaa akakamatwa. Ukisoma comment za wadau wanasema wamwachie tu jamaa. Sasa inakuwaje baba mkwe anaenda kweli kweli kweli. Haya mambo yapo, hivi vitu vipo kwenye Biblia tunaviona, haya tunayaona, na hata Biblia wako mabinti waliolala na baba yao. Hivi vitu vipo, Biblia haijaacha, ndio vitu ambavyo tunaviona, hakuna jipya chini ya jua. Kwa hiyo unaweza ukasemelezewa kabisa, mtu kachukizana naye tu akakusemeshea vitu fulani, akatamka vitu fulani, vile kwenye maisha yako vinatokea kweli kama hauna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana wiki hii Mungu ametupa neema kila wasimamizi kuangamiza wasimamizi walioachiliwa, walioletwa, waliopo kwenye maisha yetu, yani kuangamiza na sisi kuwa huru. Hata kama wachawi walitamka jambo kwenye maisha kwako ya kwamba utatenda tukio fulani, manake kwa neema hii, kwa somo hili, hata kama kuna nguvu ya utendaji kazi, ni lazima ikuachie uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Usiseme mimi siwezi. Kama una Mungu anakusemelezea kabisa, mimi nakwambia hivi, huyu anajifanya jeuri, ehe. Sawa. Wanakusemeleshea mama fulani bin fulani atampiga mtoto wake. Mtoto wake atakosea jambo fulani, alafu atampiga, akimpiga anampiga mpaka kumuua. Unapiga kuwa wananzengo hawa hapa. Ameua, ameua. Piga na wewe. Ulizaa mwenyewe, usukuma uchungu hawajuaji. Tundika. Ainaga wewe si mtoto wa kwangu, munisameheje tu jameni, si nilizaa mimi. Yoga hainaga. Kama hujakosea mtoto ni wa kwako, mpige uone. Hata sasa hivi tu utokeze hapo nje upige, hata mimi nitatoka huku nakuja na kula makofi pa pa. Kwa hiyo haya mambo yako hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasemeshewa likatengenezwa tukio. Kama sio rafiki huyu, inawezekana Aminoni asingefanya. Kama sio rafiki, hayo uliyoyafanya usingeyafanya. Wewe mwenyewe unaelewa, ukijipeleleza kuna mambo uliyoyafanya kwa sababu ya kampani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kampani ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa. Kuna kitu unaanza kukielewa. Tukio linaweza likatengenezwa, wasimamizi wakawepo, kwamba wewe mwache tu. Tena adui anaweza akaona hujakaa kikamilifu mbele za Mungu, anasema aha, anaomba mchumba, sawa, njia zake zinagizagiza, aha, tumpe mchumba. Tukimpa mchumba huyu, mchumba ataenda kumnyonga mbele ya safari. Wanaliachilia hili tukio. Wasimamizi wanakuwepo, wanahakikisha wanasimamia hicho kilichotamkwa na kinaenda kinatokea kwenye maisha yako kama kilivyopangwa. Unaomba, unasema Bwana, unasimama, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa, nimemwona Bwana amenijibu maombi. Yaani niliomba kweli nipate mchumba, sasa nimechumbiwa na pete umenivika. Falme wa kuzimu na sheria inasema tumeshapata huyu, hachomoki. Wangapi wamenyongwa na wachumba zao? Wamenyongwa. Wangapi wamenyongwa na waume zao? Wangapi wameuliwa na wake zao? Yaani mke anamuua mume. Wangapi? Michoro hiyo. Ndio maana ni hatari sana wewe kutokuwa na Mungu mume, mwanamke naye hana Mungu. Hii familia ni ya kuiogopa. Shetani anaweza akacheza na nyinyi manyanga katikati yenu, ikawa ni hatari zaidi. Ni bora zaidi hata mmoja ana Mungu, kwa sababu Mungu atamfunulia na kuna vitu Mungu ataviepusha kwa sababu ya huyo mmoja. Atamwangalia njia zake za ukamilifu na yeye atamtetea maisha. Bwana Yesu Kristo sana. Hatari. Hatari. Sana. Sana.
Zamani ukisoma Biblia, mtu anapotaka kuolewa, anapotaka kuoa, lazima pia ashirikishe wazazi na nini. Tena unaweza kumwambia bwana, nenda sehemu fulani, hata kama hujalizika nenda sehemu nyingine. Yaani anajaribu kukuonyesha engo ambayo macho yako yanaweza kwamba hebu angalia familia fulani. Hakulazimishi, ila kwamba angalia angalia kama utaonea. Yaani kama sasa mimi nasema hapo unataka kuoa yeye, hebu angalia kanisani. Wapo mabinti humu wanaostahili kuolewa. Kwenda kuonyesha tu kwamba mwanangu angalia, au mwanangu hebu nenda kanisa fulani. Manake pale wapo unaona kabisa unaweza kupata. Ni vitu hivyo, lakini leo hii hamna. Binti akipenda amependa. Hatafuti hata kushirikisha. Kuna vitu lazima kushirikisha pia kwamba huyu mtu ni vipi na vipi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku hizi hamna. Siku hizi inaitwa ni papo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mambo ni papo kwa papo. Nimekuelewa, umenielewa, tumekutana dukani hapo. Nimekuelewa, nimekuelewa. Unaishi wapi? Naishi niko ghetto. Na mimi niko ghetto. Unabeba vya kwako unakuja kwangu au mimi nakuja kwako? Wewe beba vya kwako njoo kwangu. Mchezo umeisha. Asubuhi hata balozi anashangaa tu kijana anaamka mule ndani binti anatoka. Anauliza nini? Lini tena kijana? Jiongeze. Ndio mambo siku hizo. Wazazi baadaye sana wanakuja kuelewa. Bwana pesa sana. Haleluya. Kiangalia kina Yakobo anataka kuoa, mama yake anamwambia bana, hebu nenda kwa Laban. Nenda kule. Hamwambii kwa wewe fulani, anamwambia hebu nenda kwenye ile familia, kacheki. Siku hizi binti akitaka kuolewa amepata jamaa alivuta bangi huko, anasema nitaliombea liokoke. Wewe unaokoa, wewe ni Mungu wewe. Eti ono nitafunga na kuomba mpaka atakaa sawa sawa. Wewe umekuwa Mungu. Unataka kumsaidia Mungu kazi yake ya kuokoa. Kuna mahali Biblia inasema mwanadamu anaokoa. Jichanganye. Acha huyu ambaye anaishi na mwanaume ambao walikutana enzi za ujinga, hawajaokoka, hawajui Mungu. Mungu anasaidia mtu ambaye huyu mama walikutana na baba huyu wakaanza kuishi, wokovu unakuja kupatikana ndani. Hao watu wanawaangalia eti leo, oh, nimempenda, yani mimi siwezi kuishi bila yeye, nitamuombea tu, mniruhusu. Nenda mama, ingiemo, utamuombea. Wewe ni Mungu, utamuombea. Na hapo anapolia mabinti walio wengi, kajamaa hapo pengine kana gari, pengine hata rafiki yake hajakajua vizuri, wanataka mteremko. Yaani mimi siwezi kuishi bila yeye mama. Nikaenda familia moja hapa tu juzi, mwezi wa 3, nikakuta binti hii, tukaingia na mtumishi mmoja babangu, tukakuta binti kakonda hii, akasema huyu vipi? Alafu machozi, yani macho yamevimba. Tukaletewa supu pale, tukaanza kupiga. Lakini tukabidi tuulize huyu vipi? Kaambia huyu bwana baba yake amekataa asiolewe na huyo. Sasa ndio hizo staili yo baba, nitamuombea tu, nitamuombea, mwachie bebi wangu. Tamuombea. Haya mambo ni kizungumkuti. Kama hujaingia wasema Waswahili makopa kopa. Hakunaga kuona kwamba siku moja kuna kununiana. Unaona tu paradiso, hujaingia. Tafuta hekima. Hicho unachokililia inawezekana ndio kaburi lako unaliendea. Hicho unachokililia inawezekana ndio wasimamizi wanakupeleka. Hivi hivi inawezekana hivi. Eti mtu analia hii namtaka hii. Akifunga ndoa ile siku anachana wazazi wake analia tena. Si ulitaka asiuende. Piga kavukavu, unalia nini hapo unatuzuga? Wewe umempata huyo. Maana mtu yuko tayari kufa, sio kwa ajili ya wazazi wake, ila kufa kwa ajili ya msela mmoja aliyekutana naye kwenye maisha. Mtu mzima. Siku akikulamba makofi unaanza kusema nina kwetu, naenda kwetu, naenda kwetu na baba na mama. We.
Lengo ni nini? Tukikaa na Mungu yote tunayashinda. Tukikaa na Mungu wasimamizi hawezi wakaja kwenye maisha yetu. Tukikaa na Mungu watoto wetu hawezi wakavamiwa na wasimamizi kuharibu maisha yao. Tukikaa na Mungu mume wako atakuwa salama. Tukikaa na Mungu ndoa yako itakuwa salama. Hakuna wasimamizi watakaokuja kwenye maisha yako wa kuharibia hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Mume wangu, unajua siku hizi nachoka kweli, nitafutie kafanya kazi kandani. Kuzimu inapiga makofi nasema kapatikana. Walisema ndoa yake tutaiharibu, atakuja binti wa kazi. Kwa hiyo wanapanda wazo, yani baby angalia na mikono hii, yani nafua jinsi yako, naumia kweli, nipumzike. Usijali mke wangu, mtafute, ukimpata niambie. Kwani shilingi ngapi? Ambaye kwa msimu ame sawa sawa, haina shida. Jamani, yeye anasema sawa sawa. Jenyewe alijua kwamba kumbe linaitwa kama mwanamke tena. Nasema tu sawa sawa, wewe lete. Unaleta. Kanaingia pale. Inaweza kama akatoa na wanawake walivyo wajanja. Anasema achukue wa mjini, anatoa bushi bushi huko. Eti kasije kakamchukulia ndoa yake. Kanafika pale kanaanza kupendeza. Kanapendeza, ni baba lako na linaangalia na shusha miwani. Kama linasoma gazeti naangalia. Angalia. Na wewe ulivyo, kwa sababu umeletewa mfanyakazi wa ndani, hata kupika utaki kufanya jambo lolote kwa ajili ya mume wako. Watu wanajisahau. Kila kitu mfanyakazi, kila kitu mfanyakazi, kila kitu mfanyakazi, kila kitu mfanyakazi. Jamani, naangalia. Mwisho wa siku baba anaanza hivi chakula leo kapika nani? Kapika nani chakula hiki? Mwanamke naye kana nani kapika? Nani kapika? Ah, niliuliza tu. Nimepika mimi baba. Aha, sawa. Hongera sana. Kwa kweli umepika chakula kitamu kweli. Dalili. Kesho baba anakuja na zawadi ya dada wa ndani, anampa kwa ajili ya chakula kizuri, anamnyoshea nguo vizuri. Wasimamizi wamekushikilia wewe, ni kuchati tu pale sebuleni, unacheza tu na remote kubadilisha nani channel tu kuangalia hivyo, umbea umbea WhatsApp wapi si Instagram, ndo kazi yako. Unaanza kuhamisha ndoa kwa mtu mwingine. Mwisho wa siku unaambiwa unifai, anayenifaa ni huyu. Kwa nini? Wasimamizi. Vitu vinaanza kama masiara, lakini vinakuja kuwa reality. Ni kweli inatokea, inakuwa hivyo, mtu anaanza kulia. Ila unapokuwa na Mungu unakuwa salama. Mungu anakufunulia macho ya kuyaona mambo, na huwezi ukachagua mtu ambaye anakuja kukuharibia chochote kwenye maisha yako. Leo kuna watu wamechukua watu na wamekuwa ni wasimamizi bila kujua, wameharibikiwa biashara zao, wameharibikiwa kazi zao, wameharibikiwa ndoa zao bila kujua. Ila sisi Bwana ametupa neema hii ya kuielewa ya kwamba wako wasimamizi wanaosimama kwenye maisha yako. Na leo jioni ya leo, rika pasika bosanda, Mungu anakupa neema.
Hujai kuona yale kwambia shosti, naomba kwa kweli tuingie kwenye maombi kama ni mabinti hao. Ndio ukikuta mabinti marafiki mara nyingi kama hawajaolewa hawajaolewa. Kwa lazima wawe group, tuingie kwenye maombi. Na umri huu 20 hii miaka inaenda, tuombeane wapendwa. Wanaingia na kufunga, yani wanakundi la maombi hilo. Unakuwa unaomba pasika na bosika. Hey, Bwana tutendee.
Mungu anajibu. Mmoja wao anakuja anashirikisha jamii, yani namshukuru Mungu kwa kweli, yani kama vile nilivyokuwa naomba ametokezea. Unawashirikisha, mnapanga na siku, oh, twendeni nikawaonyeshe my nani nani to be, baba wa wanangu, majina mengi kemkem. Mnapanga hiyo siku na wana maombi wenzako, mnaenda pale. Mnafika pale, kama mmekaa ni wapi, si ni hoteli, mmekaa pale, watu wanaona unatambulisha, ile kwenye kutambulisha wengine viroho vinawauma. Alafu mwingine kimoyomoyo anasema huyu ni wa kwangu. Baadaye anaanza kukupondea, lakini na wewe ni kweli Bwana akakujibu, lakini mbona mtu mwenyewe ana matege? Yaani miguu yake imekaa hivi kama imejua anafunza. Yaani anaanza kukupa vitu ambavyo vinakufanya wewe uone huyu mtu hafai, au tulikosea. Kumbe anataka achukue ile nafasi. Tena kukuchanganya na kutengeneza hata mpango kwa mtu mwingine. Watu siku hizi wanaenda, maisha siku hizi ni dili, kila kitu ni fursa. Dada anaweza kaenda akasuka dili na kijana.
Mama nasikiliza, tuelewane. Ukitaka chochote mimi nitakulipa. Mimi nachotaka jifanye unampenda huyu mtu, na mimi nitahakikisha anakuwa na wewe. Kwa nini nafanya hivyo? Kuna sehemu ananiwekea kauzibe. Sasa nataka nimtoe kisiasa, nimtoe bila kujua. Huku tayari umesema Bwana amekujibu, na ni kweli. Hapo anatokea mtu mwingine sasa. Ukimwangalia yule uliyemkubali na ukimwangalia na huyu, unaanza kuona tofauti kwenye maisha yako. Huyu akija anakuja ametembea sana, kavaa vizuri na nini. Huyu jamaa anapaki gari pale, vizawadi vingi vingi, una simu tochi, unashangaa unaletewa simu ya milioni. Jamaa anatafuta. Sasa kwambia wewe, yani huyu mtu mwenyewe ukimuita anakuja anatembea kwa miguu, au wakati mwingine kama ningeita hapa amepanda daladala. Kuna watu wana uwezo wa kuona huyu mtu ni nani kesho. Yaani kuna vijitu vinaona, vinachungulia kwamba huyu ni nani kesho. Nataka nichukue hii fursa. Na unasema nalivua pendo. Unalivua. Ukilivua unaenda huko fuka jamaa kanahamia huko. Hii kanasema hii. Sasa mimi nifanyaje? Alikuja na mimi nikaona Bwana amesememo. Kwa hiyo nimekubali. Kuna watu leo wanalaumu. Kuna watu wanatakiwa kuwa nao wamewaacha, na marafiki zao wakachukua hiyo nafasi. Mpaka dakika hii kuna watu wanaolia kwa namna hiyo. Ili usipokuwa na macho ya roho, unaweza ukaambatana na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako bila wewe kujua, wakawa ni watu wa kukupelekea kwenye matatizo, kwenye shida. Lakini iko neema ambayo Mungu anaiachilia kwetu itakayotuwezesha kutoka kwenye kila aina ya kifungo kilichoachiliwa kwenye maisha ya mtu, iwe ni wasimamizi, iwe ni mtu yoyote. Wewe unayenitazama mahali popote pale ulipo, iwe uko kwenye mahusiano ambayo Mungu hajaamuru, inawezekana uliye naye anatumika kama chanzo kukupeleka kwenye matatizo, kukupeleka kwenye kifungo. Mungu anayeishi, aliye hai, ndio maana ameachilia ujumbe huu usikie, na Mungu akakupe kuona na akuepushe na mitego hiyo iliyoachiliwa na walioachiliwa wasimamizi wa kuja kukusimamia na kuhakikisha wanakuingiza kwenye jambo baya kwenye maisha kwako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wale wasimamizi wanaweza wakaja kwa umbo la kama malaika aliyeshuka mbinguni, nasema huyu ni malaika, huyu ni mtu sahihi. Kama huna macho ya kuona, utajikuta unajuta, umeingia kwenye mateso yaliyo makubwa zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Samsoni alikuwa naziri wa Mungu tangu tumboni mama yake. Biblia inasema wembe ya kumpita, lakini kaja duniani wasimamizi hawakumwacha awe peke yake. Ni mnaziri wa Mungu. Kuna mahali Mungu akimwita anashuka anamtumia, lakini wasimamizi walikula sahani moja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana ukisoma Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza utanikubalia. Biblia inasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Hii inawezekanaje mnaziri wa Mungu? Je, Samsoni aliingia kwenda kumhubiri, kwa maana kwamba aliingia kufanya uinjilisti kwa huyu mwanamke kahaba? Biblia imenyamaza. Inawezekana vipi mnaziri wa Mungu? Inawezekana kweli akaingia mnaziri wa Mungu kwa kahaba ndani, labda akapeleka habari njema, lakini Samsoni hakupeleka habari njema za huyu kahaba kuokolewa. Alipeleka habari zake.
na matamanio yake. Maana yake alikuwa ni mnaziri, lakini ndani yake alikuwa na vifungo. Ndio maana nasema haitoshi mimi mchungaji, haitoshi wewe, haitoshi mwalimu, haitoshi mchungaji mwenzangu, haitoshi nabii, haitoshi mtume kusema nimempokea Bwana, wakati ndani unajua una vifungo. Ni lazima ushughulike na vifungo hivyo ili umalize salama kwenye maisha yako na kile unachokifanya. Maanake bila kushughulika na hivyo, lazima anguko lionekane mbele ya kwako. Samsoni maana yake anaingia hapa, tunaanza kuona mnaziri wa Mungu ambaye anaanza kupata dosari. Hata Yesu alipoanza kuhubiri Injili, alienda ufukweni akashuhudia mwanafunzi wa kwanza, akachukua wanafunzi wengine, alifanya injili huku akiwa nyuma na watu. Sasa Samsoni, ulienda kuifanya injili kwa kahaba ukiwa peke yako, kweli ni injili? Ningepata nafasi ya kumuuliza Samsoni, ningemuuliza maswali mengi sana. Kwa nini usigonge hodi Samsoni? Kwamba nganganganga toka nje. Na kahaba anapojua ukiingia ndani maana yake umekuja kupata huruma. Samsoni akaingia, ikawa jioni, ikawa asubuhi, picha likamalizika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya mambo yapo. Ukisoma mstari wa 4 ndio uanze kuona kwamba wasimamizi walikuwepo. Kamaliza kwa kahaba. Sura ya 4 inatuambia tena hivi, mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Katoka kwa kahaba, wasimamizi wakamwambia, bado Samsoni, kuna chombo kingine, Delila yuko mbele yako na ameandaliwa. Na aliyeandaliwa akasema no, kwa sababu ameandaliwa, yani ni tego lako. Ni sasa kama ukitoka hapa nje unakutana na mtu unamsemesha, hasemi hapana, anasema ndio. Ametumwa kabisa kanunue mchele kilo 2 uje upike, ndio ndio. Anakutana na mtu aliyeandaliwa, naye kashaandaliwa, ameenda kununua mchele, anabadilisha uelekeo, anasema watakula watakachokula, mimi nafunga safari, huku mnabaki. Tulimtuma aende afate mchele aje apike. Sasa hivi ni saa 2, korogeni uji mnywe, kashaondoka huyu. Samsoni akakutana na Delila. Biblia inasema, si niweke pause hapo, tuendelee kidogo. Biblia inasema hivi mstari wa 5, na wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi utakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Wasimamizi. Jamaa akapenda, aliyempenda ni msimamizi anayetaka kumwingiza kwenye kifungo cha mateso. Alipomkubalia ndio bebi, ndio Samson. Kuzimu ikasema, Delila, wewe umemaliza kazi yako, umemaliza, kwa sababu amekubali. Delila akawa na wazo kwamba wao wanaendelea na mahusiano. Shetani akafungua kitabu kingine, akawaleta Wafilisti kwa Delila, wakapanda mawazo kwa Delila kwamba huyu mtu sisi tunamtaka. Delila naye alikuwa mtoto wa mjini, akasema fedha Kwani Samsoni, yani mawazo ya Delila sasa, kwani mimi Samsoni nimezaliwa naye, mimi ni ndugu yangu, nakataa fedha, sitakuwa na kichaa. Wanaume si wako wengi, nampiga bei. Ndio leo wanaposema watu, mtu unaambia kwani huyo mke wewe ni dada yako, wanawake wameisha, toa kafara, acha ujinga wewe. Sisi mbona wenzetu tumeshawakaanga. Mtu anaweza kuambia kwani kumbuki mama fulani tulimzika hapa juzi, kwani unafikiri nini ile? Ni nini la kichwa? Jamani, inakupa mpaka ushuhuda, linakupa mpaka evidence. Kula, wewe unafikiri watu tunatembelea magari hapa ni rahisi hapa.
Kula kichwa ndugu yako hiyo. Ukipata fedha utaoa Mchina. Sasa mimi Mchina akisukuma sijui wewe. Fedha ishindwi. Si unapiga kama kigugu tu hata ishara ishara. Inaeleweka. Fedha ishindwi. Utaoa mzungu, utaoa nani? Maliza. Delila akasema nakataje fedha mimi mtoto wa kike? Fedha. Mnanipa fedha. Mnasema nyinyi mnamtaka. Ishi mnataka nijue asili ya nguvu zako. Kuna watu mimi nakwambia wamekuja wanataka kujua asili ya nguvu zako. Asili unaishiji na mume wako. Yaani wako wanapeleleza madhaifu yako ni yapi. Oh, yani shosti wangu jamani, karibu ndani, karibu. Kumbe anakupeleleza madhaifu yako ni yapi mume wako. Madhaifu yako ni yapi, anayatumia madhaifu ulionayo kukumaliza. Wewe mwanaume anarudi ana kibegi chake, wewe unasukana hapo tu umekaa. Anaingia ndani. Kuna sehemu akienda anategewa mgongo, anabebwa mgongoni, anaenda. Atageuka huko ambako apokelewi. Hana Yesu. Sana kula kona. Adui anatumia madhaifu ya mtu kuyaona. Atumie madhaifu hayo akumalizie hapo. Delila akawa karibu. Akaelewa asili yake huyu ni nini. Akasoma asili yake. Asili hiyo hiyo aliyoijua ndio ilikuwa kwisha kwa Samson. Wakijua asili yako hawapelelezi, ndio mwisho wa habari yako, watakufunga bila kutoka kwenye tatizo hilo. Lakini ukiwa na Yesu, Mungu anaweza akafanya mlango wa kutoka kwenye tatizo ulionalo na ukawa mshindi kwenye hicho ulicho nacho. Kisoma habari hii, Samsoni alikamatwa na Wafilisti. Wafilisti hawakumwacha kama walivyo. Kiendelea kusoma kuanzia sura 16, wewe nenda utaona hizo habari. Sina muda, siwezi kusoma. Walimkamata na walipomkamata hawakulegeza, hawakulaza. Adui akishamkamata mtu huwaga alegezi. Walichokifanya ni kumtoboa macho asione, wakamuingiza kwenye mateso. Ni haraka sana. Na ndio maana mimba zisizo rasmi ni nyingi mno na ni rahisi mno kukamata mtu kuliko mimba iliyo rasmi. Haya maneno magumu sana. Huu ni ufunuo mwingine ambao Bwana ananipa hapa. Narudia, ni vigumu sana ama sio rahisi sana kwa mimba iliyo rasmi mtu kupata nje na mimba ambayo iko nje ya utaratibu. Ni rahisi sana kwa sababu ya adui. Akatobolewa macho, unakataa. Muulize binti aliyesema naye unaenda tu siku moja, nini kilitokea? Waulize walioweka uzazi wa mpango, wanaelewa dunia inavyokwenda, watu hawamtaki Mungu na mimba zisizo rasmi ni nyingi. Waulize waliotoa watoto. Adui anapopata nafasi huwa anaitumia ni fasa, hachelewi. Anajua unaweza akakukosa, anajua unaweza akakupoteza. Kwa hiyo anaitumia hiyo hiyo siku moja vizuri sana, anaitumia. Alipotaja, walipomkamata walisema tukuache na macho, katoboa macho, katoboa macho. Waulize wa baba wanaofanya mambo ya ovyo kwenye hayo ya ovyo ovyo, matokeo yao ni nini? Watakwambia ni rahisi sana kwenye vitu vya ovyo. Muulize mtu anayepata fedha nje na mpango wa Mungu, anakuambia ni rahisi sana. Adui anakufumba macho, anakufumba ufahamu, kukuingiza kwenye tatizo bila kujua. Samsoni akatobolewa macho, akawa hana macho. Ishu Delila, mwanamke ambaye hajamuoa, ili mtu hujanioa, unataka kunijua jua ndani ya nini?
Kwenu kuna wachawi. Yaani kwa kweli, yaani kabibi kangu kanaruka na nyungo. Wewe binti hutaolewa, mimi nakwambia. Kuna mambo mengine ni siri yako. Acha kuona atayaona humo humo. Wewe unaolopoka lopoka, nakwambia kwetu wachawi kweli. Yaani kwambie boyfriend wangu, wachawi kwetu, wachawi. Wewe unaona sifa. Anasema wachawi kwa hiyo unakulaga na nyama za watu. Kwenu wakioa wanaume wanaishiishi. Kwetu wakiolewa bwana wanaume unashangaa anamaliza labda miaka 5 anakufa. Yaani ndio mimi unaniambia mimi. Sikula mita za hatari. Naingiaje? Kuna mambo mengine wewe nyamazaga, umeokoka. Unaanza kutoboa toboa mambo ya kwenu kwa aingie, akishafunga ndoa na wewe kwa sababu umeokoka atayajua. Alopoka lopoka tu kwambie kwetu, yani kwetu. Yani kwetu lile ukoo lile la kwetu lile. Kifungo. Kuwa na mpaka. Kuwa na hekima ya kujibu mambo, sio unajibu jibu tu. Unaropoka ropoka tu. Yaani mimi baba yangu bwana, nikwambia baba yangu mimi baba yangu anaruka usiku. Baba yangu anaruka usiku. Mama babako anaruka usiku, mama yako. Mama yangu naye ni master. Sisi kwetu mafundi. Unaona wakati huo eti chips imekukolea na nyama pale unavuta, unakunywa na soda, unalopoka mwanamke wewe. Nyamaza. Sio kila kitu lazima ujibu. Pata hekima ya ile kuyaacha. Acha. Hamasa. Mambo picha nyingine wakishaingia atayakutia huko huko. Kumbe na ile ndio yenyewe lipo yeye. Kwa hiyo tumeangu tukazane kuomba, ndio picha yenyewe ilivyo hivi. Tuombe tu kwa sababu sisi tumeokoka, basi damu ya Yesu. Sasa wewe unamwambia hata kama ameokoka, uanze kumwambia ise kwetu bibi yetu tulela la kwanza na paa yule bibi yule, na akikutazama macho yake anaanza kusema Unaanza kuona mtu alikuwa anakupigia simu, apigi simu, anakata simu, tayari anaanza kuota manyoya na paa. Unajiuliza ni nini? Kumbe kuna yaani nakwambia kuna mambo mengine unalopoka lopoka mno. Ndio maana inatengeneza kifungo kwako. Si unyamazage tu. Yaani kwambia mimi yani my husband to be niliwahi kubakwa. Nilibakwa mara moja. Hii vipo. Kwisha habari yako. Uliwahi? Anakuja kusoma habari za kina Amnoni na Tamari. Anasema uliwahi? Anamwangalia Daudi, uliwahi? Kwa hiyo ndani yako una roho hiyo. Naweza nikazana hiyo na wanangu na wenyewe wakapiteko kwenye yako ka mchezo. Wewe sio mama wewe wa kuzaa mtu. Mtu anakula kona. Haya mambo yapo. Weka mpaka. Kwetu wanaolewa wanakaa miezi miwili tu wanarudi nyumbani. Aha, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo mwanaume naye anajaribu kuchimba. Kwa hiyo kwani wanakuwa wamekosea au hamna? Nani tu mtu anaamua tu kurudi nyumbani. Alafu baba yetu anatupenda. Ukimpiga kofi, yani wewe umenioa alafu kanipiga mimi. We nikirudi kwetu baba yangu kija pale atakuwakia. Kwa hiyo uangalie, ukinioa usinipige pige. Anaangalia anasema, hapa azimo hapo. Baba na mtoto hamnemo. Kuna wale wengine watoto wanaharibika kwa sababu ya misimamo ya wazazi. Baba amenifinya hapa, mwanangu rudi, mwanangu rudi. Wewe umefinywa, kaa huko huko. Hata mchezo hapo nakuja. Hey, yani madeko yasiyokuwa na maana. Wewe deka sasa hivi, unajifanya unadeka. Mama yako utakuwa naye.
Uko hapo unatazama, utakuwa nao. Unaitaita madeko. Unaingia kwenye ndoa madeko, madeko. Kwa hiyo umenijibu hivyo, naenda kwetu, utakuja kunichukua. Wazazi na wenyewe unakumbatia ujinga. Ukirudi mimi nakuuliza, vipi? Eti baba amekuja tu ameninunia. Kwa hiyo mimi nikaona nije nyumbani. Hapa toka ulipoondoka kitanda chako kina wenyewe. Hapa una sehemu ya kulala. Nilishaka kutoka kwenye mahesabu ya familia hii. Labda kama umekuja kusalimia tena kwa jambo la heri, lakini kwa hilo geuka ulikotoka. Kuna watoto makubwa lakini anafanya kama madodo, kama yai. Kama yai. Mtaishi na nani wewe dunia leo? Komaa, gangamala, simama. Mwangalie Bwana, nenda, deka deka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunakomea hapo. Mungu ni mwema. Tutaendelea tena Jumapili. Itakuwa final, lakini Mungu wetu ni mwema. Tumepata kitu leo, hatutoomba, lakini kuna vitu ambavyo tumejifunza. Wangapi wanasema kwa kweli mchungaji, leo ningekosa, ningejilaumu sana. Kuna kitu umepata na unasema kwa kweli kuna vitu nimevipata. Ngapi? Mungu awabariki. Kama kuna kitu sasa, sio useme tu amen, hii ikufundishe na ukae nayo. Mwambie jirani yako acha kudekadeka. Kwa unadekadeka utakaa na mama yako siku zote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.